Haleluya. Punga mkono wako namna hii tusalimiane tena. Pigie Yesu Kristo makofi mengi na vigelegele, maana yeye anastahili. Bwana apewe sifa. Nichukue nafasi kuendelea kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya wema, neema na kibali ambavyo amenipa kuwepo mahali hapa katika usharika huu wa Ufunuo hapa Manzese, Kahama. Bwana asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kuona nia njema ya kutamani kuendelea kumjua Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tatu zilizopita. Leo ikiwa ni siku yetu ya nne, tunapoendelea kujifunza somo ambalo linabebwa na kichwa kinachosema fahamu jinsi ya kufaulu katika maisha ya Ukristo hapa duniani. Kristo asifiwe. Fahamu namna unavyoweza kuishi kwa ushindi kwenye maisha ya wokovu ulio nao unapoishi duniani. Tumeangalia kanuni nyingi kidogo toka siku ya kwanza. Tuliangalia kwamba ni muhimu kabisa kuanza vyema na Mungu, lakini tukaangalia misingi tuliyotoka kwetu haikuanza salama na Mungu. Bwana asifiwe. Nilikwambia unaweza wewe kutengeneza msingi mpya ukaanza vyema na Bwana, wewe na vizazi vinavyokuja mbele yako vikatembea pale ambapo umepatengeneza. Nilikwambia mabaya yote unayoyaona yalianzishwa na mtu mmoja. Kwa kumbe hata mabadiliko yanawezekana. Kama Kristo peke yake alikufa msalabani akaukomboa ulimwengu wote, hata wewe unaweza kufanya jambo linaloweza sababisha vizazi vinne mbele yako vikaishi salama. Na leo nataka nikufundishe ufahamu namna unavyoweza kujiandaa kukutana na Mungu unapotoa sadaka. Nataka nikufundishe kuhusu sadaka leo, namna unavyoweza kujiandaa kukutana na Mungu kwenye sadaka unazozitoa. Kwa nini sadaka zinakujaje kwenye kanuni ya kumfanya mtu afaulu kiroho au afaulu kuishi maisha ya Kikristo? Kuna mtu anaweza akajiuliza sadaka inaingiaje? Bwana asifiwe. Hakuna kipengele cha muhimu kinamfanya mtu afaulu kwenye maisha yake kama maisha ya kumtolea Mungu anayemwamini. Nilikufundisha siku ya kwanza nikasema ibada ni jambo la kiimani. Ni jambo la kiimani. Amen. Utoaji wa sadaka ni jambo la kiimani linalohusisha imani ya mtu kwa Mungu aliye naye. Haleluya. Mungu unayemwamini wewe kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kumbuka, Mungu tunayemwabudu sio mwili, ni roho. Kristo asifiwe. Kwa kama ni roho, sadaka ni njia mojawapo inayoweza kukufanya ukafaulu vizuri sana kwenye maisha. Na ndiyo maana baba zetu walifaulu kwa kiwango kikubwa kutungamanisha na ibada za miungu ya koo za kwetu kwa njia ya sadaka, kwa sababu walionyesha imani yao kwa Mungu wanayemwamini. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chochote kinachobebwa na mwanadamu katika ulimwengu wa damu na nyama na akakipeleka kwenye eneo linaloitwa madhabahu kwa imani. Kristo apewe sifa. Sadaka ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakibeba kwa imani na kukipeleka kwenye eneo linaloitwa madhabahu. Na madhabahu ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa imani za watu kutokana na kile wanachokiamini katika ulimwengu wa kiroho, kwamba hapa ndio patakuwa sehemu yetu maalum ya kutolea sadaka. Kwa ninapoongea sadaka kwa ujumla wake, sijatofautisha ni sadaka upande gani, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tuna miungu wawili tu.
Jehova na shetani. Isipokuwa kila mmoja ana nafsi na zile nafsi zina namna ya kutenda kazi, lakini kila mmoja anafanya kazi na mwanadamu. Maana hakuna shetani pasipo mtu, hakuna Mungu pasipo mtu. Shetani anapambana roho ya mwanadamu imtumikie, na Mungu naye anapambana roho ya mwanadamu imtumikie. Kwa sadaka inahusisha miungu wawili, aidha Jehova au shetani. Kwa unapobeba sadaka kuipeleka madhabahuni, uwe na uhakika kuna Mungu mmojawapo kati ya hawa wawili utakutana naye kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka ni alama ya kuonyesha upendo wa mwanadamu kwa Mungu anayemwamini. Ndio pale nikakwambia baba zetu walifaulu sana, kwa sababu walipotoa sadaka kwa miungu hawakufanya mchezo kama vile sisi leo tunavyotoa sadaka kwa Mungu tunayemwamini. Walikuwa wakiamua kwamba leo ni siku ya tambiko la ukoo. Usifanye mchezo kwa sadaka itakayoandaliwa. Kama ni ng'ombe zitachinjwa, na hakunaga tambiko bila damu kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wataandaa sadaka za kutosha. Kuiendea madhabahu walioiandaa inategemea. Kuna watu walitoa kwenye madhabahu ya makaburi, kuna watu walitoa kwenye miti, kuna watu walitoa kwenye mawe, kuna watu walitoa sadaka milimani, kuna watu walitoa sadaka kwenye mahali ambako wamepatana. Na ndio maana sisi tumepatana kwamba madhabahu yetu iko hapa, kwa hiyo tutaleta sadaka yetu wapi? Madhabahuni, tukiamini Mungu yuko hapa ataipokea sadaka. Kristo apewe sifa. Na lazima uwe na uhakika kwamba sadaka imebeba majibu ya mtoa sadaka. Amen. Sadaka ni lazima ibebe majibu ya mtoa sadaka kulingana na tabia za Mungu aliyepokea sadaka. Amen. Majibu yatakayokuja kwa mtoa sadaka yatakuja kulingana na tabia za Mungu aliyepokea sadaka. Kama Jehova ni wa upendo, akipokea sadaka, uwe na uhakika wewe uliyetoa sadaka ukaomba, Bwana ninaomba upendo kwenye familia yangu, uwe na uhakika atarejesha upendo. Kama Mungu ni wa baraka, ukitoa sadaka kwa Mungu anayebariki, uwe na uhakika atarudisha baraka kulingana na tabia alizonazo. Na ndio maana baba zetu walitoa sadaka kwa mizimu. Walipokwenda kaburini, waliipa mizimu ya kwetu sadaka. Kwa hiyo mizimu ilipopokea sadaka kwenye makaburi, kumbuka mzimu ni roho inayotokana na watu waliokufa kwenye ulimwengu wa roho, ambao shetani anawapa sura ya yule mtu aliyekufa, lakini kimsingi ni mapepo. Na tabia za shetani zinasema hivi: mwivi haji ila aibe, auwe, achinje na kuharibu. Ndio tabia za shetani. Uwe na uhakika sadaka ikitolewa kaburini, mahali ambako mizimu ya bibi imepokea sadaka, yani pepo ambalo limepewa sura ya bibi, uwe na uhakika linaporudi kwa mwanadamu litakuja na sura ya kuharibu, litakuja na sura ya kuua, litakuja na sura ya kuangamiza, kwani limepewa sadaka. Maana sadaka waga inasema kwenye ulimwengu wa roho, na ikisema kwenye ulimwengu wa roho, malaika wa majibu wanaleta majibu kwa mtoa sadaka. Kwa hiyo wakileta majibu, watakuletea majibu sambamba na sadaka au Mungu aliyepokea sadaka. Ndio pale ninawaambiaga watu hivi kanisani, hakikisha kila unachokitoa Kihesabu kwako kuwa ni sadaka mbele za Bwana. Usikihesabu kama ni mchango. Kwa nini? Ukitoa mchango, kesho na wewe ukiwa na shughuli utataka watu wakuchangie, au utataka uletewe kadi. Kwa mfano ni mchango wa harusi, ukitoa mchango alafu mtu akasahau kukuletea kadi ya kwenda kunywa soda, ugomvi wake ni mwepesi kidogo, kwamba umenionaje, sifai kuja kunywa hizo soda na wakati mchango nimetoa. Kwa sababu umetoa nini? Kwa Mungu tukileta kimeenda. Bwana asifiwe. Kwa mizimu tukipeleka kimeenda. Tunasubiri majibu yatakayokuja kutoka rohoni, sio mwilini. Hiyo ndiyo tofauti. Yaani Mungu akipokea sadaka, awe ni Jehova awe ni shetani, utasubiri majibu kwenye ulimwengu wa roho. Wakati ukitoa mchango wenyewe una majibu ya ulimwengu wa damu na nyama. Kristo apewe sifa. Hata kama ungetoa sadaka yako kununua betri kwa ajili ya hii microphone iongee, ukimaanisha kutaka Bwana akupe majibu kupitia sadaka uliyoitoa ikanunua betri ambayo hii betri itatumika kuhubiri, watu wengine watajua kwamba Yesu ni Bwana. Uwe na uhakika saa mbingu zinatafuta kuleta majibu kwamba kuna mtu alitoa sadaka ikanunuliwa betri, ile betri imesababisha mtu mmoja amemjua Bwana. Uwe na uhakika kama unalia kwa ajili ya watoto wako walioko shuleni kwamba Bwana, watoto wangu wakawe vichwa wala sio mkia, uwe na uhakika ile sadaka itasema. Sadaka ni kitu chochote. Na ndio maana Ibrahim alitoa mtu. Si unalijua hili? Alitoa, lakini kuna dada anaitwa Dorcas. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Kuna dada anaitwa Dorcas. Yeye alitoa vitambaa vya madhabahu na kanzu za watumishi, na ile sadaka ikasema. Si unajua eh? Kuna jamaa anaitwa Kornelio. Alafu sasa yeye hata hakusemwa kwamba ametoa sadaka ya nini, ila tu alitoa sadaka alafu Mungu akaisikia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Kuna dada anaitwa Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alifanya tu kuwachukua wale wapelelezi akawaficha kwenye dari. Halafu hilo tendo tu likawa sadaka kwa Bwana. Bwana alipokuja kwa ajili ya kupiga ule mji wa Rahabu na ndugu zake hawakupigwa. Kwa nini? Sadaka. Sadaka ili, kwani alitoa pesa. Kristo apewe sifa. Kuna dada anaitwa mwanamke wa Shunami. Wakati Elisha ameenda kwa ajili ya Injili, yule dada akamshawishi mume wake kwamba ndugu, huyu mtu anaonekana ni mtu wa Mungu, lakini hana pa kuweka kichwa na amekuja tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unaonaje tuchukue kaka chumba tukatengeneze, tuweke na kitanda hapo, akitoka tu kuhubiri basi afike afanye nini? Ile sadaka tu ya yule mama ya kachumba na kakitanda ilileta mtoto. Bwana asifiwe. Si unaelewa? Ilileta mtoto. Maana wakati Elisha amemaliza kutumika, anaona sasa huyu mtu ametoa sadaka, nimfanyeje? Gehazi naye alikuwa mzuri kweli. Akamwambia ndugu, hana mtoto huyu. Mtumishi akaomba akasema, panapo mwakani majira kama haya Yesu akupe mtoto. Yule dada akapokea mtoto. Kwa nini? Sadaka. Kwa sadaka imebeba majibu ya maombi ulio nayo. Unataka kufaulu kwenye maisha ya wokovu ulio nao, jifunze kumtolea Mungu sawasawa na neno la Mungu. Na ndio maana nataka nikufundishe mambo matatu unayopaswa kuyajua wakati unapojiandaa kutoa sadaka.
Haijalishi ni sadaka inaenda kufanya kazi gani. Mambo matatu muhimu unayopaswa kuyajua wakati unajiandaa kumtolea Bwana sadaka. Hebu tafakari kwenu, sadaka walizozitoa zimekuwa tanzi kiasi gani, na zina nguvu kiasi gani, na zinafanya kazi kwenye maisha yenu mpaka leo kwa kiasi gani? Amen. Amen. Jambo la kwanza, jifunze kufuatilia kwa karibu maneno yenye tahadhari wakati wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kufuatilia kwa karibu. Ina maana tamani kutoa sadaka kulingana na neno. Amen. Usitoe tu bora ili mradi umetoa. Toa sadaka kulingana na neno la Bwana. Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 na ule mstari nianzie wa 10 mpaka wa 13, japo stress iko kwenye mstari wa 13. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, nianzie kusoma mstari wa 10. Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru. Sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake na Mlawi aliyemo mlangoni mwenu, na kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Mstari wa 13, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii inawahusu taifa la Israeli. Wakati wanasafiri kutoka Misri wanakwenda Kanaani, Mungu alikuwa anaachilia maelekezo kila wakati. Bwana asifiwe. Angalia kuanzia mstari wa 10, anasema mtakapovuka Yordan na kukaa kwenye nchi ambayo Bwana amewaamuru. Hayana tofauti na sisi leo. Kumbuka tulikuwa wapagani. Amen. Si ndivyo tulivyokuwa? Hatukumjua Mungu. Kizazi cha tatu cha nne, asilimia kubwa walikuwa wapagani. Lakini Mungu akatuvusha kwenye mto Yordan. Leo tunaitwa Wakristo. Kumbuka tunatafuta namna ya kufaulu kwenye Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia pointi ya kwanza, fuatilia kwa karibu maneno yenye tahadhari wakati unatoa sadaka. Amen. Amen. Anasema utakapovuka Yordani na kuingia kwenye mji ambao Bwana amekuamuru akawapeni ninyi, kwamba amekupa, utakaa hapa KKKT, utajifunza, utakulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mojawapo ya safari yetu tuliyo nayo.
Maana mambo haya yaliwekwa kuwa kama mifano yatusaidie tuvuke. Lakini anasema wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachowaamuru. Kristo apewe sifa. Angalia ule mstari wa 13. Anasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Hapo ndo penye mtihani. Kuna watu wengi wananifuataga kuniuliza, mtumishi, mimi nina sadaka yangu ya fungu la kumi, nikatoe wapi? Naambia sema na Mungu wako. Sema na Mungu wako. Maana sio kila madhabahu unayoiona inafaa kupokea sadaka. Jifunze kitu kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Sitasoma kwa sababu ya muda. Wakati malaika anashuka kwa Gideon, Waamuzi 6, kasome yote utaelewa. Malaika anamwambia Gideon, jipe moyo e shujaa, maana kupitia wewe utakwenda kuwapiga Wamidiani ambao wamewatawala kwa miaka yote 7. Lakini wakati Gideon anatafuta namna atakavyofanya na namna alivyokuwa, malaika anamwambia mtwae ng'ombe wa miaka 2, miaka 7, nenda naye kwenye madhabahu aliyoijenga baba yako Joash, kwa sababu kwenye ile madhabahu Joash ametoa sadaka kwa miungu ya Baali. Ilikuwa ni kanisani, ilikuwa ni kwenye madhabahu, lakini kwenye ile ile madhabahu kulikuwa na miungu ya Baali. Kwa hiyo Israeli wakija ibadani kwenye sadaka, wakati wanatoa sadaka madhabahuni, kwenye madhabahu kuna miungu ya Baali. Kwa hiyo uwe na uhakika kilichopokea sadaka, kwa sababu kumbuka, sadaka inapokelewa na Mungu rohoni. Mwanadamu anaipokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama kama ishara, lakini anayepokea sadaka ya mtoa sadaka ni Mungu aliyekaa kwenye madhabahu husika. Kwa Israeli walipobeba sadaka wakaipeleka kwenye madhabahu, wanakutana na miungu ya Baali iliyosimamishwa na kuhani aliyeitwa Joash. Kwa hiyo uwe na uhakika miungu ndio iliyopokea sadaka. Ilipopokea sadaka ikaachilia mawe kwao. Miaka 7 Biblia inasema Israeli walitwezwa na mkono wa Wamidiani. Anasema jihadhari unapoenda kutoa sadaka yako. Kristo apewe sifa. Hakikisha unatoa sadaka mahali ambako Bwana amekubali kulisimamisha jina lako. Anasema mahali upaonapo ndani yako kwenye ulimwengu wa roho, kwamba hapa kuna Mungu atakayepokea sadaka yangu. Kristo apewe sifa. Mtumishi, nina sadaka yangu, niipeleke wapi? Namwambia sema na Mungu wako akuonyeshe sadaka upeleke. Fuatilia kwa karibu neno la Mungu linatakaje. Haleluya. Mambo matatu ya kukusaidia unapojiandaa kutoa sadaka yako. Haleluya. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 1 Biblia inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe uliyoiweka nadhiri, uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiondoe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 5, sudini Sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni vizuri sana kumjua Mungu kabla ya kutoa sadaka. Ni vizuri sana kuifahamu madhabahu unayoitolea sadaka. Amen. Ndio maana anasema ni afadhali uje kujifunza kabla hujatoa sadaka ukatoa kafara ya wapumbavu. Ni muhimu sana kumjua Mungu unayetaka apokee sadaka yako. Ni muhimu sana. Ni muhimu mno kuwa na uhakika wa Mungu unayempa sadaka. Kristo asifiwe. Ukiwa na uhakika na Mungu unayempa sadaka, hutatoa sadaka vibaya. Ndio maana wakati Bwana amekutana na Ibrahim kwenye muujiza wote na Isaka akatokea, saa ilipofika Bwana anamwambia sasa ninamtaka Isaka awe sadaka, kwa sababu Ibrahim alikuwa anamjua Mungu atakayepokea sadaka. Haikuwa kazi ngumu sana kumbeba Ibrahim na Isaka na kumpeleka milima ya Moria akamtoe sadaka ya kuteketezwa. Kumbuka sadaka ya Agano la Kale ilikuwa ukipeleka mtu madhabahuni kwa Bwana ni unachinja na unachoma moto, ili ule moshi ukifuka ukafika kwenye madhabahu ya Mungu, ndio Mungu amepokea nini? Sadaka. Kwa hiyo wakati Ibrahim anampeleka Isaka madhabahuni, alijua fika kwamba ninampeleka akachinjwe awe sadaka ya kuteketezwa. Kwa nini? Hakutaka kutoa kafara ya wapumbavu, maana alianza kumjua toka siku ile ya kwanza alipomtokea, akamwambia ninakutaka ili nikufanye kuwa baba wa imani, nawe sasa utoke kwenye nchi na ukoo uliozaliwa. Isitoshe akamtokea akamwambia, na jina lako hutaitwa tena Abraham, jina lako litakuwa Ibrahimu. Haikutosha, wakati malaika wanaenda kuchoma Sodoma na Gomora, Mungu akajifunua tena kwa Ibrahimu, anamwambia panapo majira kama haya mwakani, Sara mke wako atapata mtoto, nao utamwita jina hilo. Wakaongea. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na uhakika wa Mungu anayempelekea Isaka. Ndio maana hakuona shida kwenda kumchinja Isaka. Tafakari sadaka zako unavyotoa. Tafakari sadaka zako unavyotoa. Fungu la 10 tu linamtoa mtu mafua, ambayo ni sadaka ya lazima. Unajua kabisa kwamba kwenye kila ninachokipata lazima nitoe fungu la 10. Tukiulizana hapa wangapi tunatoa fungu la 10, aibu. Kwa nini? Hatumjui Mungu tunayemwabudu. Anasema ni afadhali, Kristo asifiwe, uendapo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Anasema ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya. Angalia kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 8 nafikiri kama sijakosea, mstari wa 25. Kuonyesha kitu pale. Sura ya 8 mstari wa 25. Biblia inasema hivi. Nianzie mstari wa 24. Haleluya. Inasema Bwana akafanya wakaja wingi wa manzi kwa uzito wake, wakaingia nyumbani mwa Farao, katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri. Nayo nchi ikaribiwa kwa ajili ya hao manzi. Mstari wa 25. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, Haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo wa machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana asifiwe. Wakati huu ni kile kipindi ambacho Mungu anaachilia mapigo 10 ndani ya Misri ili Israeli atoke. Wakati walipofika kwenye pigo la nzi, na kesi kubwa ya Musa na Farao ilikuwa ni kwamba Bwana amesema tutoke Misri twende mwendo wa siku 3, alafu tukifika jangwani tujenge madhabahu. Tunapojenga madhabahu tumtolee Bwana sadaka. Ndio ulikuwa ugomvi wa Musa, kwamba turuhusu tutoke tukamjengee Bwana madhabahu tumtolee sadaka. Kuna mahali Farao akawaambia simtoke tu na wazee, akasema natoka na kila kitu, natoka na mali, natoka na kuku, natoka kama hata unyayo wangu, hata ukwato sitabakisha. Maana natakiwa nitoke nikajenge madhabahu halafu nitoe sadaka. Nitakapoacha mali Misri natoaje sadaka? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye pigo la nzi Farao anamwambia Musa, Musa, kazi si ni sadaka? Mbona tumewapa Gosheni mnaishi kwa amani? Simtolee sadaka humu, niwape tena eneo lingine, na ninyi hapa mjenge madhabahu ya huyo Mungu wenu, kisha mtoe sadaka. Musa alimjua Mungu aliyemtokea kwenye kijiti. Unajua kila mtu wa sadaka lazima awe na historia. Historia yako ni nini? Ulikutana wapi na Mungu? Ili akikusemesha akatoe sadaka, ujue anayenisemesha ni yule yule aliyenitokea kwenye kijiti akiwa anawaka moto, akaniambia vua viatu na kutuma. Aliyenitokea wakati nimefika kwa Farao akaniambia nimeshika nini, nikamwambia fimbo, nilipoitupa chini ikageuka kuwa nyoka. Alimjua Mungu aliyemsemesha. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kukubali kutoa sadaka kwenye ardhi ya Wamisri. Farao anamwambia nakupa eneo hapa Misri, jenga madhabahu, toa sadaka. Kristo asifiwe. Musa akamwambia, tutoeje sadaka wakati tunaishi Misri na kesi yetu ni ardhi ya Misri? Hatuwezi kutoa sadaka wakati tuko ugenini. Lazima tutoke wakati tunasafiri kwenda kwetu sasa, kwenye nchi ya kwetu iliyojaa maziwa na asali, mahali ambako Bwana ametupa tukamiliki na kutawala. Huko ndio tutatolea sadaka. Tunatoaje sadaka Misri wakati huku Misri kuna miungu ya Wamisri na watatutazama? Na miungu si unajua ina wivu. Anasema isitupige kwa mawe. Kwa nini maneno yenye tahadhari? Kwa nini ninakufundisha hiki? Mara nyingi mtu anaweza kubeba sadaka akaileta kanisani, akaitoa kwenye madhabahu, lakini maisha yake bado yameshikamana na Misri kabisa. Maana hata akilala anaota yuko kwenye makaburi ya kwao alikozaliwa. Miungu ina wivu, isikutandike kwa mawe. Wewe utaona mtu kadri anavyopambana kutoa sadaka nyingi, unakutana na mtu anakuambia, mtumishi, nimetoa sadaka. Alikuja mtumishi A nikatoa sadaka. Akaja mtumishi B akasema nipande na mbegu, nikapanda. Akaja mtumishi C nikatoa milioni 1. Kuna mwingine aliambiwaga toa milioni 2, halafu baada ya hapo nafsi yangu itakwenda na wewe, kila utakachokifanya nitatembea na wewe. Yule dada akaenda kukopa, akapambana, akatafuta fedha mpaka akaipata, akaipeleka kwa mtumishi milioni 2. Alipoachilia milioni 2, alafu mtumishi akamwambia kuanzia leo nafsi yako Dada akarudi anajua amepona. Ananiambiaje siku hiyo? Mtumishi, nikwambie ukweli, nilienda nikapiga uzinzi makusudi ili mtumishi anione. Nilipomaliza kupiga uzinzi, siku moja mtumishi akanipigia, unaendeleaje mwanangu mzuri? Ninakupenda sana, ninakuona kwenye ulimwengu wa roho unaendelea vizuri, endelea kung'ang'ana. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe macho ya kuona na kuelewa. Dada anasema, mama, sio uongo, nilifanya uzinzi makusudi kwa sababu kwanza nilipokuja kushtuka nimeshatoa ile fedha, halafu nimekopa, ili nilazimu miezi mitatu nisiwe na mshahara, narejesha deni, nikaishi maisha ya shida sana. Funguka akili. Hakuna Mungu anayechukua sadaka ya mtu halafu akuache wewe kwenye mateso. Haipo. Unapotoa sadaka kwa Bwana lazima utoe sawasawa na neno, ili Bwana akukumbuke na wewe akupe maisha yatakayofanya na kesho utamani kumtumikia huyo Mungu. Unatoa sadaka huku moyo unauma, huku unajuta. Musa akasema haitupasi kufanya hivyo. Kwa hiyo dada ananiambia, mama, nilipiga uzinzi makusudi ili nione kama kweli huyu ni mtumishi ama amebeba kitu kingine. Anasema baada ya siku mbili aliponipigia, ananiuliza, unaendeleaje binti yangu? Uko vizuri? Ninakuona kwenye ulimwengu wa roho unaendelea kusonga, endelea kusonga, usizimie moyo. Ananiambia baada ya pale nilifuta na namba yake, hata kumuona sitaki. Kwa nini? Watu wengi hawako tayari kulijua neno, wako tayari kutufahamu sana watumishi. Kweli au uongo? Mnatufahamu sana watumishi kuliko neno la Mungu. Jifunze kutoka Misri kwanza. Ukitoka Misri, Musa anasema siwezi toa sadaka wakati maisha yangu yako Misri. Nikitoa sadaka Misri, ardhi hii ni mali ya Wamisri. Wanaimiliki kisheria, ni ya kwao. Wanatufahamu sisi, sio mali yao. Tuna Mungu mwingine. Kwa hiyo tukitoa sadaka Misri, miungu ya Wamisri itatupiga kwa mawe. Sasa kuliko tupigwe kwa mawe na wa miungu ya Misri, turuhusu kwanza tutoke, tuende mwendo wa siku 3 jangwani, halafu tukajenge madhabahu, ndipo tumtolee Bwana sadaka. Jifunze kutumia maneno ya tahadhari. Jikague ndani yako, maisha yangu ya kiroho yanaishi wapi? Hivi nikilala ninakutana na nani? Hivi nikitembea maisha yangu yanaona nini kwenye ulimwengu wa kiroho? Kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndio maisha yako, ndio kitakupa ukweli ukatoe wapi sadaka na ujenge wapi madhabahu, mahali ambapo Bwana amekuruhusu ujenge. Mungu Ibrahimu alipoambiwa kwa habari ya kwenda milima ya Moria, alisafiri kutoka kwao mbali akaenda kwenye ule mji. Alipofika, Biblia inasema mwendo wa siku 3 kabla ya kufika kwenye milima ya Moria, akiwa na wale wajakazi wake, akawaambia, nisubirini hapa niende mbele kidogo ndipo nikatoe sadaka. Alijua kabisa angeenda na wajakazi wangemzuia kumchinja Isaka, kwa alilazimika kuwaacha wajakazi mahali. Kwa nini? Sadaka ni kati ya Mungu na mtu, mtu wa pili hahusiki. Pointi ya pili inasema, angalia uzito na thamani ya Mungu juu ya maisha yako na namna unatamani Mungu akutane na wewe kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia uzito na thamani ya Mungu uliye naye, ya Mungu unayemfahamu. Bwana asifiwe. Usije kwa sababu ya Mungu wa happy, mtafute na wewe wa kwako. Alikutana na wewe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu uzito na thamani ya Mungu juu ya maisha yako na namna Unatamani Mungu akutane na wewe kwenye sadaka? Unatamani Mungu akutane na wewe kwa namna gani? Ibrahim aliamini kabisa kwamba ninachokijua, kama alimleta Isaka mwenyewe uzeeni, nikienda kwenye milima ya Moria, huko ndiko nitakakomkuta Mungu. Akambeba Isaka. Isaka anamuuliza mtoto wake, uzito na thamani ya Mungu ukimjua utatoa sadaka bila kusema. Isaka anamuuliza baba yake, baba moto upo, kuni tunazo, kisu kipo, madhabahu tunaenda kuijenga kule Moria, iko wapi sadaka? Mimi nakwambia Isaka angejua kwamba sadaka ni yeye, sio kama angesimama karibu. Ukizingatia kwanza ka Ibrahim kenyewe kalikuwa kameshazeeka. Wewe unafikiri angetimua mbio, angemkamata kirahisi? Bwana asifiwe. Halafu Ibrahim anamjibu kwa ujasiri. Kwa nini? Anaifahamu thamani na uzito wa Mungu alionao kwake. Kwa ujasiri kabisa anamwambia, hey, usijali mwanangu, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka. Kumbe sadaka ni wewe mwenyewe Isaka. Sio kama unaelewa hiyo kitu. Unajua hii kitu ukitafakari kirahisi rahisi unaweza ukaona ni kitu kidogo sana. Lakini ninakwambia usifanye mchezo na thamani ya Mungu ambaye mtu anafahamu. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nimesema hivi, usinifahamu mimi mtumishi, mfahamu Mungu. Ukimfahamu Mungu na thamani yake kwako na uzito wake kwako, hutalazimishwa kutoa sadaka. Hutalazimishwa. Hakuna mtu atakulazimisha. Utatoa kwa hiari yako, kwani Mungu atasema na wewe. Kwa utatoa ukiwa na uhakika, ninatoa sadaka sio kwa sababu ya mtumishi Rubeni, ninatoa sadaka kwa sababu ninamfahamu Mungu na thamani yake kwangu. Haleluya. Lakini leo Wakristo mpaka tusukumwe, mpaka tutumie na maneno magumu. Kuna mahali nilienda, yule mtumishi alitumia maneno magumu kabisa. Hivi mnataka niwe nakuja nyumbani kwenu kuja kuchukua sadaka ndio mjue kabisa kwamba madhabahuni tunahitaji sadaka? Ukimjua Mungu na thamani yake, hakuna mtu atakuhamasisha kutoa sadaka. Kristo apewe sifa. Haleluya. Hakuna mtu atakuhamasisha. Utatoa kwa moyo wote, utatoa kwa roho yote, utatoa kwa thamani ya kupenda, kwa sababu thamani ya Mungu ndani yako unaifahamu. Lakini rafiki, kama hujawahi kukutana na Mungu kama mwenzio Ibrahim, hutakaa uione thamani ya kutoa sadaka kabisa. Mwenzio alitoa mtoto kwa sababu alimjua Mungu vizuri mno. Huyu huyu si ndiye aliyenitokea siku zile akaniambia kabisa nihame, nikatoka nikaenda sehemu nyingine. Huyu huyu si ndiye aliyenitokea pale. Huyu huyu si alikuwa na uhakika naye. Ndio maana hata Musa wakati anaambiwa atolee sadaka Misri, akasema, Mungu aliyenitokea kwenye kijiti hajanipa hayo maelekezo. Naifahamu sana thamani yake. Yeye ndo amenitoa kule kwenye kuchunga kondoo, amenileta hapa nije niwatoe hawa watu utumwani. Kwa hiyo siwezi kukosea. Ukijua thamani ya Mungu uliye naye na uzito wa Mungu ulio nao kwenye maisha yako, utatamani Mungu akutane na wewe kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo itakupa umuhimu wa kujiandaa unapotoa sadaka. Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Sijui kama nitasoma kwa sababu ili neno ni refu sana. Wewe fungua tu, alafu tutaongea, utaelewa ninataka nini. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Amen. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Si umeandika? Si utaenda kusoma? Ngoja nikufundishe. Kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume Kuna habari inawahusu watu wawili, Anania na Safira. Bwana asifiwe. Hawa watu walipatana kuuza kiwanja ambacho kilikuwa mali yao kabisa. Amen. Halafu baadaye wakapatana kuleta sadaka miguuni pa mitume. Kristo apewe sifa. Walipomaliza kuuza kiwanja, tamaa ya ile fedha walioipata ya kiwanja ikaingia ndani yao. Wakapatana kumwibia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakapunguza thamani ya ile fedha ya kiwanja waliouza. Kisha wakabeba sehemu ya ile thamani ya kiwanja wakaileta miguuni mwa mitume, tofauti na mapatano. Walipoileta miguuni mwa mitume, Petro alipotangulia Anania, Petro akamuuliza Anania, ndio mmepatana kumkosea Mungu? Mlipatana nini na mnafanya nini? Kilipokuwa cha kwenu si kilikuwa mali yenu? Mlipopatana kukitoa kwa Bwana si ni mali ya Bwana? Mbona mnamdanganya Roho Mtakatifu? Kwani Petro aliambiwa na nani? Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ukishindwa kuielewa thamani ya Mungu kwenye maisha yako, utatengeneza mauti. Vizuri sana. Na mpaka leo kuna watu wametengeneza mauti bila kujua. Wewe fikiria utoaji fungu la kumi, halafu unabakia kulalamika, jamani biashara yangu haikui, mwenzenu biashara yangu haikui. Wakati unaelewa kabisa fungu la kumi sio la kwako, ni sehemu ya Mungu. Petro anamwambia Anania, kilipokuwa cha kwenu kilikuwa cha kwenu. Mlipokubaliana kukitoa kwa Bwana, sio mali yako, ni mali ya Bwana. Mbingu zilisikia, ardhi ilisikia, Mungu alijua na mizimu ilijua. Neno tu la Petro likamuua Anania. Haleluya. Wewe unakuja mno kanisani, kuna vitu vingi unavisikia, lakini huoni umuhimu wa kujifunza na kuvichukulia tu. Huoni umuhimu na uzito wa Mungu uliye naye. Utatengeneza mauti. Jifunze kumjua Mungu na madhabahu zake na namna unavyotakiwa kumtolea Bwana sadaka. Wewe kama wewe, sio kama mtumishi anavyosema. Utaokoa vitu vingi na kuponya vitu vingi. Kwa nini? Sadaka inasema ijue nguvu ya Mungu na thamani ya Mungu ilivyo kwako. Na unapotoa sadaka, unataka Mungu akutane na wewe wapi? Na utoe sadaka kwa uaminifu ili Mungu aguse na alete majibu. Usije ukakutana, sikiliza. Ndio maana kuna watu wanakuja kanisani wanatoa sadaka, halafu akirudi nyumbani mgonjwa kabisa, yani anaumwa. Unamsikia anakuambia, nilienda kanisani, nilipomaliza tu kutoa sadaka, ghafla nikajisikia natetemeka, nikaamua kutoka hata kabla ibada haijaisha. Kwani hayapo hapa? Kabla ibada haijaisha wao ushaenda. Kisa nini? Ngoma zimegongana hapa kwenye madhabahu. Umeleta sadaka wakati maisha yako bado yameshikiliwa kwa mauti. Kwa hiyo mizimu inagombana na Mungu uliyemletea sadaka. Mwisho yote nini kinatokea? Linaachiliwa jiwe la ugonjwa nke linakugonga. Anania amekuja na uongo kwenye madhabahu ya Jehova. Kilichotokea kwa Anania ni mauti. Angalia, usitengeneze mauti wakati wa kutoa sadaka. Hakikisha unatoa sadaka ambazo zitaponya ndoa yako, zitaponya familia yako, zitaponya uchumi wako, zitaponya watu wa kwenu, zitakuinua, utakuwa mtu wa tofauti. Inawezekana ukifahamu thamani ya Mungu kwako. Usije kuchukua mauti kwenye madhabahu. Amen. Gideoni alipoleta sadaka, alipasua madhabahu ya miungu, halafu akajenga madhabahu ya Mungu. Toa sadaka ukivunja madhabahu ya miungu, halafu utamani kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Usikubali mawe yakarudi kwako. Unakuja na amani kanisani. Wewe hujawahi kuona mtu anabeba sadaka, akimaliza kutoa sadaka amani yote inapotea. Anaenda nyumbani Asimguse. Akimgusa anataka kuponda na hebu niache kwanza, mimi nishakasirika. Umekasirishwa na nini? Uelewe. Kumbe mawe ya Mungu wa pili mwenye wivu anayetamani na yeye kupewa sadaka ameachiliwa jiwe la hasira kwako. Ukifanya mchezo utapiga na watoto. Vitu vya kawaida kabisa. Na watu wanafikiriaga ni kitu cha kawaida. Musa akasema tutoe sadaka kwa madhabahu za Misri na wanatutazama na miungu inatuangalia isitupige kwa mawe. Mizimu ya kwenu inakujua. Unaleta sadaka madhabahuni na mizimu inasema lakini wewe ni wa kwetu, wewe ni wa kwetu. Unarudi nyumbani unakutana na magomvi na mume wako wakati umetoka kanisani. Mwisho watu wanafika wanasema, kwa nini kila nikienda kanisani ndio naenda kugombana? Afadhali nisiende tu. Unaacha na kusali. Ni vitu vya kawaida. Kwa unafikiri vinavyotokeaga ni vya ajabu sana? Vya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya tatu, utoaji wa sadaka ni lazima utolewe kwa kufuata au ufanyike kwa kufuata misingi ya agano kati ya mtu na Mungu. Unapotoa sadaka, tamani kufuata misingi ya agano. Na hakuna sadaka pasipo agano. Na ndio maana baba zetu walikuwa wakibeba sadaka kwenda nazo kwenye makaburi, wanaenda kuweka agano na miungu. Wanaiambia kabisa miungu, tumekuja na sadaka, tunaomba utunze watoto wetu. Ndio agano. Si unajua kila familia na ukoo una agano lao. Kwa kila sadaka inapoenda kutolewa, inaenda kutolewa kulingana na agano la ukoo. Kwa unapoleta sadaka kwenye madhabahu ya Bwana, tamani ufanye sadaka iliyojengwa kwenye misingi ya agano. Kwa mfano, agano la kwetu, ukisoma kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hilo ndio agano letu, kwamba Mungu alitupenda kwanza akamtoa Yesu, lakini agano la Yesu kutolewa ni ili tuwe na uzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe ninapobeba sadaka nikaileta madhabahuni, ninatamani uzima kwenye kila kitu, kwa sababu msingi wa agano la imani yetu uko kwenye uzima uliofichwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe agano ambalo mwanadamu anatakiwa kulifanya kwanza kabla ya sadaka ni kuweka agano na aliyetolewa kuwa agano, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa tamani kufanya agano na Yesu kwamba wewe Yesu ulitolewa sadaka ukafanyika kuwa agano kwa ajili ya maisha yangu, na mimi leo ninapoibeba sadaka hii ninaipeleka kwenye madhabahu yako. E Bwana, ikafanyike agano kwa ajili ya maisha yangu, ikafanyike agano kwa ajili ya ndoa, ikafanyike agano kwa ajili ya watoto, ikafanyike agano kwa ajili ya kila ninachokifanya, ikafanyike agano juu ya kazi yangu. Inawezekana. Niliwaambia watu wakati mwingine unaenda kazini, unaingia kwenye hiyo ofisi siku ya kwanza, huna hata mpango wa kupeleka agano lako. Na wakati mwenzio aliyetangulia yeye alishaweka agano lake tena kwa sadaka, akaikalisha miungu yake. Wewe unaingia umembeba Yesu wako. Kumbuka yule Mungu mwingine alishatangulia na hakuna aliyemtoa, na yuko pale kwa agano. Maana alipatanishwa kwa sadaka, akaambiwa wewe hichi kiti utakikalia ili mimi nikikaa hapa niwe salama. Hakuna aliyemtoa yule aliyetangulia pale. Wewe unafika kwenye hiyo ofisi, unafika tu unakaa, unaanza kufanya kazi. Miezi miwili mingi kazi imekuwa chini, huwezi tena kufanya kazi. Kwa nini? Agano lililotangulia linapiga kelele kwamba sisi tunapokeaga sadaka kila baada ya miezi miwili, mbona wewe hujatuletea sadaka? Tuletee sadaka. Unayeenda kuanza kazi, ukifika ofisi yoyote, hamisha kwanza agano lililotangulia. Maana aliyetangulia kukaa kwenye hicho kiti hujui alibeba agano gani. Watu wengi leo walokole sasa wameshindwa kazi. Ukiuliza nini? Kazi ina vita, kazi ina usumbufu, mambo yamekuwa mengi, unajua Alisema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa unakimbiaje vita? Na kuna watu wanafikiaga kwamba maagano ya kichawi ni ya kukimbia. Hayakimbiwi. Ile ngoma unapambana nayo mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Kwa tamani kujenga agano la damu ya Yesu. Mungu alipomtoa Yesu alisema ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo muamini Yesu, tumia agano la Yesu. Unapotoa sadaka, angalia agano lako na Mungu likoje. Ninatoa sadaka kwa Mungu ili iweje? Ninatoa sadaka kwa Mungu ili nini kitokee? Naipeleka sadaka kwenye madhabahu hii, naamini Mungu atapokea. Ili nifanyiwe nini? Ili nitoke wapi? Okay. Baba zangu waliniunganisha kwenye agano gani? Fikiria, sadaka walizotoa baba zangu zilitafuta uhalali wa kuua mtoto. Sadaka niliyoitoa kwenye madhabahu, mzimu unaniambia bahati yako, usingetoa sadaka tulikuwa tunaua. Kwanza umetuchosha, umekuwa kero kwenye miungu ya kwetu. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako, sadaka ina nafasi kwenye wokovu tulio nao. Haleluya. Ndio inayokuunganisha. Tamani kutengeneza agano na sadaka.